Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya story ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na mchezaji wa Kizambia anayecheza katika klabu ya soka ya Simba. Huyu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Cleatus Chota Chama, ambapo ifahamike kuna taarifa za chini chini zimeibuka hivi karibuni zikisema kwamba mchezaji huyo anamaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba na huenda akaondoka katika klabu ya soka ya Simba na kujiunga na miamba ya Yanga. Unavyoambiwa, msemaji wa klabu ya soka ya Simba ameomba mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwamba watulie, kutokuwa na wasiwasi kuhusu tetesi za mchezaji huyo raia wa Zambia Clatous Chota Chama ambaye anadaiwa kuwa mkataba wake huko karibuni kumalizika, hivyo ataondoka klabuni hapo huku akihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Manara amesema hayo siku ya leo alipotembelea studio za Global Radio akiambatana na idara ya habari ya klabu ya soka ya Simba na kupiga story mbili tatu, ambapo moja kati ya maswali yaliyoulizwa ni kuhusiana na mkataba wa mchezaji huyu. Unavyoambiwa, Manara amesema hivi: hii ni mara yangu ya tatu kutembelea Media House Tanzania tangu aingie kwenye kazi ya usemaji. Wamekuja kueleza mashabiki wa Simba kwamba mama ambayo wameyapanga kuyafanya katika kikosi cha Simba. Akasisitiza kwamba viongozi wa Simba wanaongea na uongozi wa Clatous Chota Chama kuangalia namna ya kumuongezea mkataba wake ambao unaisha Julai 2021. Nimesikia Yanga Sports Club wamesema watamchukua pale, atacheza na nani? Ameuliza hiyo Haji Manara. Pasi za visigino atampa nani? Anasema ili Chama aweze kucheza vizuri anahitaji timu inayomiliki mpira. Akienda Yanga Sports Club atachezaje? Kwanza hawana pesa ya kumnunua, mkataba wake ni dola milioni 1. Yanga wana hiyo pesa? Akauliza Haji Manara. Mashabiki wa Simba wasibabaishwe na propaganda za mitandaoni. Viongozi wana uchungu na timu haiwezi kumruhusu aondoke. Walichokifanya Yanga Sports Club kuhusu kufungua duka la jezi, sisi tulishafanya miaka 4 iliyopita. Sisi tuna malengo makubwa sasa, hivyo klabu iko mbali sana, duka sio issue, maana klabu ya soka Simba haina duka la nguo. Pia akasisitiza kwamba wameweza kuanzisha ushindani na Al Ahly Casablanca FC kwenye mitandao ya kijamii. Hawezi kulinganisha na Yanga kuchukua akaunti ya Instagram kwamba wana followers wengi. Au ni maneno ya Haji Manara, na amesema kwamba anaipa Simba 70% za kushinda ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam FC akiwapa 25% na Yanga ameweza kuwapa 1% na timu nyingine zilizobakia ameweza kuzipa 4%. Maneno hayo amesema Haji Manara siku ya leo alipotembelea katika ofisi za Global. Moja kati ya vitu ambavyo amefunguka ni kuhusiana na mkataba wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, na amesema kwamba uongozi unafanya juu chini kuhakikisha kwamba wanambakiza Chama ambaye kwa sasa ameingia kwenye trend ya kuondoka katika klabu ya soka ya Simba na huenda akabakizwa kama alivyoahidi hapa msemaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara, kwa sababu Chama ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana kiwango kizuri, na kuna tetesi kwamba mchezaji huyo mpaka sasa hivi hawajaongezewa mkataba katika klabu ya soka ya Simba, na tayari uongozi wa Simba na uongozi wa Chama umekaa mezani kuhakikisha kwamba jembe hilo ama MVP player katika msimu wa mwaka 2019 2020 wanahakikisha kwamba wanambakiza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, mchezaji anayefahamika kwa jina la Chama akiondoka Simba pengo litakuwepo? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.